Asante basi kwa wimbo huo mzuri, wimbo wa pekee. Sasa huu ni wakati mzuri kwa ajili ya hotuba katika jioni hii ya leo, na hivyo basi tuwe na ombi tunapokwenda kuanza hotuba yetu katika jioni ya leo. Tuombe. Mtakatifu, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya siku hii nyingine ya leo, siku ambayo umetamani neno lako liendelee kuzungumzwa katika mahali hapa, siku ambayo ni ya pekee, ambayo yawezekana yuko mmoja yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya uzima wa milele. Saidia kila mmoja anapokwenda kusikia ujumbe, ukawe ujumbe wa pekee wa kuchoma nafsi zetu, mioyo yetu, na mwisho tukafanye matengenezo kwa ajili ya uzima wa milele. Mtumishi wako anapoenda kusimama, Mungu wa mbinguni msaidie, kila neno litakalotoka katika kinywa chake likawe neno la baraka, likawe neno la kutuonya, likawe neno la kutubariki, ili tukafae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante, naamini ya kwamba utakuwa pamoja naye na utamuongoza katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu Pastor kwa ajili ya hotuba katika jioni ya leo.
Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana.
Amina.
Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika jioni ya leo, jioni ya baraka ambayo Bwana amekuwa mwema kwetu. Nikiomba fundi mitambo mweke vizuri mic hii. Halo, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu kama una furaha punga mkono jioni ya leo. Asanteni sana. Nimewaona kuna kina mama wanatufuatilia kule mbali, na ninyi kama sauti yangu wale wanaotengeneza ugali. We jirani, kesho tutakuja kula huo ugali. Basi nanyi mtupungie mkono kama mtatufuatilia. Mungu awabariki sana na karibuni nyote katika ibada hii ya jioni ya leo. Leo ninatamani kukazia mambo machache na ninatamani tuweke msingi huu kwamba siku zetu zimekuwa chache sana, na hivyo tutajitahidi kuleta baadhi ya kweli ambazo huenda Bwana atatutumia tuweze kusema pamoja na wewe. Lakini kweli zingine, maana hatutamaliza hapa, tutatamani siku ya Jumamosi zijazo zingine muungane pamoja na waaminifu wengi katika kijiji cha Krash, maana ukweli wa Mungu utajifunza mpaka siku Yesu anakuja kutuchukua. Lakini siku ya leo ninahitaji tuweke mkazo mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ambapo msomaji wangu anaenda kutusomea, tuligundua ya kwamba yapo mambo mawili au matatu, vipimo vitatu vitakavyotumika na Mungu kwa ajili ya kuwadhibitisha watakatifu wake. Jambo la kwanza tulisema ni amri 10 za Mungu, na tunalipata hilo mkazo msomaji katika kitabu kile cha Mathayo 19:16. Mathayo 19:16. Mathayo 19:16. Kitabu cha Mathayo 19:16. Biblia hapa tunasoma namna hii. Mkazo wa kwanza, kitabu cha Mathayo 19:16.
Inasema, na tazama mtu mmoja akamwendea
Ndio, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
nitende jambo gani jema ili nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana akasemaje, msomaji?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja,
lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
ila ukihitaji kuingia kwenye uzima wa milele Jamani, shika nini?
Zishike amri. Amri.
Kwa hiyo ni kipimo cha kwanza. Yesu atakapokuja hapa au siku ya mwisho ya dunia, wanadamu wote watapimwa kwa amri na si vinginevyo. Kipimo cha pili ni Sabato. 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 Msomaji, Sabato inaonyesha kwamba ndiyo kipimo ambacho Mungu atatumia pia kuwatambua watu wake. Ezekieli 20:12. Ezekieli 20:12.
20:12 Ezekieli, neno Bwana anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao,
Neno la Bwana linasema, tena naliwapa sabato zangu ili zipate kuwa ishara au alama au nini au kitambulisho.
ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi
Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Bwana ndimi niwatakasaye.
Kwa hiyo jambo, kipimo cha pili watakaopewa wanadamu kwa ajili ya utambulisho wa Mwenyezi Mungu si kitu kingine bali ni Sabato. Cha kwanza ni amri, cha pili ni Sabato. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yangu na mimi, kati yangu na ninyi, ili mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Haleluya. Jambo la pili au jambo la tatu ni swala ambalo nitalifundisha kati ya kesho au kesho kutwa. Swala hilo linaitwa ubatizo. Sasa kwa sababu hatujajifunza ubatizo, leo naomba tujifunze jambo la pekee sana, jambo linalosema sasa Mungu atathibitishaje hayo mambo, au ni kwa mazingira gani Mungu atathibitisha au atakuja kuchukua watu wake? Hukumu inaendelea sasa, ila Mungu ana mpango maalum wa kuja kuthibitisha watu wake, na mpango huo alieleza tangu zamani. Na kwa sababu halo, hey, meacha tena changamoto. Halo. Na kwa sababu ya changamoto hiyo, ninahitaji sasa tujifunze siku ya leo vizuri kabisa, mimi na nyie, habari hizi za Mungu. Miaka 2000 iliyopita Yesu mwenyewe alithibitisha jambo hili. Jamani, ningetamani sana watu wa hapa waelewe somo hili la leo. Yesu alithibitisha jambo hili kwamba kama ambavyo alikuja ndivyo atakavyorudi tena. Kama ambavyo alikuja ndivyo atakavyorudi tena. Na akawahakikishia wanafunzi wake na wote watakaomwamini yeye, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la kwanza, msomaji,
Yohana 14 fungu la kwanza nasema,
neno la Bwana linasema,
msifadhaike mioyoni mwenu,
msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini,
mnaomwamini Mungu niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalieni mahali.
maana ninaenda kuwaandalieni makao.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuwaandalieni mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
na kuandalieni mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Kutimia kwa ahadi hii wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili ni tumaini pekee la ulimwengu. Hebu tuangalie neno la Mungu linafundisha nini juu ya tukio hili la ajabu, kuja kwa mfalme wetu. Naomba unisikilize kwa makini. Nisingalikuwa na nguvu ya kuhubiri kama nisingalikuwa na tumaini la kuja kwa Yesu, mtazamaji. Na narudia kukuambia hivi, nisingalikuwa na tumaini la Kuhubiri kama Yesu asingekuja mara ya pili. Ndio maana nimeamua nianze na hili somo. Somo la kesho. Je, atakapokuja atakuja kuwachukua watu walioko wapi? Kwenye zizi gani? Leo naomba tuangalie anakujaje, anafanya fanyaje na matokeo ya kuja kwake kutakuwaje. Swali, Kristo atatokea mara ya pili kweli? Leo wachungaji wenzangu, nilikuwa nasoma nadharia za ajabu nikashangaa. Eti kuna watu wanasema kama ambavyo mitume wote walikufa na hawakufufuka, eti Yesu naye hakufufuka. Nilishangaa. Lakini Biblia inaonyesha kabisa dhahiri ya kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu na akakaa na wanafunzi siku 40 na siku ya Pentekoste, ambayo hilo neno leo limetumiwa na makanisa mengi ya kiroho. Kuna makanisa yanajiita Pentekoste. Ni kweli kabisa, mmechukua jina sahihi, ila huenda hawajui chimbuko la Pentekoste. Ni siku ambayo Yesu amepaa, siku ya 50 baada ya kufufuka. Waebrania 9:28. Waebrania 9:28.
9:28 anasema, kadhalika Kristo naye
Kadhalika Kristo naye
akisha kutolewa sadaka mara moja
akishatolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu,
azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili,
atatokea mara ya ngapi?
Ya pili,
Atatokea mara ya pili, ndiyo, pasipo dhambi, kwa hao wamtazamao kwa wokovu.
pasipo dhambi, kwa hao wamtazamao,
Sikiliza, kwa hiyo atatokea, na anapotokea anakuja kwa wale ambao wamemtumaini yeye pasipo dhambi. Yesu atarudi tena, na atakuja kwa jinsi gani? Walipokuwa wakitazama. Matendo 1:9, msomaji. Matendo 1:9 hadi 11.
Matendo 1:9 hadi 11, Biblia inasema, akiisha kusema hayo,
Biblia inasema akiisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama, wakainuliwa wingu likampokea.
akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao,
Endelea.
Machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokuwa wakikaza macho yao juu,
yeye alipokuwa akienda zake,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mwasimama mukitazama mbinguni?
tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda
Huyu Yesu, rudia tena, huyu Yesu aliyechukuliwa katikati yenu kwenda mbinguni atakuja tena jinsi hiyo hiyo.
atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Atakuja tena kama ambavyo watu walimuona. Sikiliza mpendwa, atakuja jinsi hiyo hiyo. Haleluya! Kwa hiyo huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu atakuja jinsi hiyo hiyo. Maandiko yanaahidi kuwa Yesu atarudi tena kwa jinsi ile ile alivyoondoka, akionekana katika mwili halisi. Mathayo 24:30 Biblia inasema. Mathayo 24:30 Biblia inasemaje msomaji?
Nasema, ndipo itakapoonekana ishara yake
Ndio. Ndipo itakapoonekana ishara wapi?
Mwana wa Adamu mbinguni,
Mwana wa Adamu mbinguni,
ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
ndipo mataifa yote ya ulimwengu yataomboleza,
nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni
nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu pamoja na wingu la utukufu mwingi.
pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Huyo nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Wapendwa, Kristo atakuja tena. Kristo atakuja tena.
Amina.
Je, kuja kwa Yesu mara ya pili Kutaonekana na watu wangapi? Je, ni watu fulani au ni mtu mmoja? Basta, kuna fungu moja natamani mtu mmoja afanyie utafiti. Kuna fungu linasema na limekuwa fundisho la wengi, Yesu akija moja atwaliwa, moja afanywa nini? Hilo fungu limeenea sana kwenye madhehebu mengi. Lakini swali langu, Yesu akija ataonekana kwa watu wangapi? Kwa hapa Krashi, wakati wa babu wa Loliondo, wangapi walikuwa wanamkumbuka babu wa Loliondo? Punga mkono. Babu wa Loliondo alikuwa anasema ametokewa na Mungu, amepewa dawa ambayo inatibu magonjwa sugu. Kwa nia njema, kwa nia njema. Nilishangaa kwamba babu Loliondo alipigwa na korona akalala chini. Mimi nilikuwa nijiulize swali, kwa nini asingejitibu akapona? Maana watu wote waliokuwa na korona walikuwa wanakimbilia kikombe cha babu kutibu. Jamaa walioenda kule kwenye korona wakamwambukiza mzee wa watu maskini, leo amelala yuko kaburini. Sasa sikiliza, Yesu atakuja. Sasa walikuwa wananishangaza watu, akaibuka wakati wa babu Loliondo ameibuka na kikombe, wakaenda watu na watu. Nikasikia kuna mwanamke naye ameibuka kule Tabora, naye ni mama wa kikombe. Pakawa na vurugu mechi nyingi sana. Palipokuwa na vurugu mechi, Biblia ikawa imeshaandikwa zamani sana. Yesu akija watamuona watu wangapi? Ufunuo 1:7, Mathayo 24:27. Yesu ataonekana kwa watu wangapi? Msomaji wangu,
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona.
ngoja vizuri, eti tazama yuaja na kitu gani wapendwa?
Na mawingu,
Halafu nini itamuona?
na kila jicho litamwona,
Kila jicho litafanyaje?
litamwona,
Jamani, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanyaje?
litamwona.
Litamwona. Halafu Mathayo naye anaungana na ajenda hii. Yeye anaandika ujio wa Kristo kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Anaweka mkazo namna hii. Msomaji, 27.
24 mstari wa ngapi? 27. Biblia inasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyo.